Shalom mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namrudishia Mungu sifa, utukufu na heshima kwa ajili ya wema wake na fadhili zake kwenye maisha yetu. Ni wakati mwingine tena nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako msikilizaji wangu. Ninajua Mungu ni mwema na ana mipango mikubwa na maisha ya kila mwanadamu. Na hata wewe hapo ulipo, Mungu ana mipango mikubwa na maisha yako. Huna sababu ya kukata tamaa. Biblia inatuambia kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni mimi pamoja na wewe. Biblia inatuambia Mungu alitupenda hata akamtoa Yesu kwa ajili ya dhambi zetu, ili tukimwamini tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Hata sasa nataka nikuambie bado Mungu anaupenda. Ule upendo wa Mungu kwetu bado upo, haujapotea hata kidogo. Bado Mungu anakupenda na bado Yesu yupo kwa ajili ya dhambi zako. Unatakiwa kutambua kwamba bado una nafasi kubwa ya kusimama na Mungu na kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Haijalishi unapita kwenye mambo magumu kiasi gani, haijalishi watu wanasema nini juu yako, lakini maamuzi ni yako ya kusimama siku ya leo, maana upendo ule wa Mungu bado upo. Yesu alitupenda akajitoa akafa msalabani kwa ajili ya mimi na wewe. Ni wakati wako wa kutafakari upendo kwenye maisha yako na kunyenyekea kabisa na kutafakari ni kwa namna gani Yesu alikupenda hata akatoa maisha yake kwa ajili yako. Ukigundua huo upendo, hebu chukua hatua ya imani ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia, mimi ni mkosaji, nimetenda dhambi. Ukisimama na Bwana ukajua kwamba Mungu anakusudi na maisha yako, Mungu anakupenda, hebu naenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nisamehe. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama huyu mtumishi wako Mungu anayenisikiliza muda huu. Baba, namkabidhi mkononi mwako, nahitaji nikuone Jehova ukinyosha mkono juu yake. Bwana amekubali ya kwamba yeye ni mkosaji na anahitaji ukombozi wako Bwana. Anahitaji mguso wako kwenye maisha yake, anahitaji Mungu akuone ukinyosha mkono, ukifanya mambo makubwa kwenye maisha yake. Nami namkabidhi mkononi mwako Bwana, naomba nikuone ukimgusa, ukimtetea na ukawa pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kuvunja kila mipango ya adui kwenye maisha yake. Ninakemea kila roho za maangamizi, kila roho za giza, kila mipango ya shetani, kila roho za magonjwa na kila mipango ya adui kwenye maisha yake. Ninasimama kunyofoa na kuharibu kabisa kwa mamlaka jina la Yesu. Ninaachilia radi ya Bwana, naachilia nguvu kubwa ya kupiga na kusambaratisha kila mipango ya adui. Asante Bwana kwa ajili yake, naomba nikuone Bwana ukibadilisha maisha yake, ukimwongoza, ukimtangulia na kumbakia nyuma katika jina la Yesu Kristo. Amin. Mungu akubariki sana. Chukua hatua ya imani ya kumrudia Bwana na Mungu asimame na wewe siku zote za maisha yako katika jina la Yesu. Amin. Ubarikiwe sana.